Kwa mara nyingine tunakutana na leo njoo tutengeneze flash, USB flash. Inatokea muda mwingine una flash imeharibiwa, ima umeiharibu mwenyewe au umeenda sehemu watu wamekuharibia. Flash zinaharibika hasa kwa sababu gani? 99 ni virusi ndivyo ambavyo vinaharibu flash yako. Ni mara chache sana flash kuharibika kwa mfumo wa kawaida ambapo inakuwa imefika mwisho wa ufanyaji kazi wake, yani ime expire kama inawezekana ika expire. Njoo tuangalie leo tatizo hili hapo. Leo tunaongelea tatizo gani katika flash? Leo tunaongelea tatizo flash nimepeleka stationary ilikuwa mzima, lakini imerudi ndani ya kompyuta yangu mimi imekuwa na partition tatu. Ni tiki haraka, tupo kwenye ujenzi hapa, tumeona bora tutoe tiki watu wapate faida. Nini tunafanya? Hii ni flash, umeiona, nimeiweka hapa, imechukua, imejitanua, imejitengenezea partition kama tatu mpaka nne. Sababu nini? Hii flash iliingia katika stationary moja, kuna virusi ambavyo vimesababisha hii flash kuharibika, huwezi kuitumia. Tutaka tuitengeneze iwe moja kama ilivyokuwa mwanzo. Kama tulivyosema, tunaangalia flash hapo moja kwa moja. Nakupa kitu cha msingi, hata kama flash yako haina tatizo hili ambalo mimi nimeliongelea, usijali. Mbele tutazungumzia matatizo yote. Kuna write protected na kuna sijui unakuta partition yako au flash yote ipo katika upande, katika size iko 0, na nyingine flash zingine unaziweka kwenye kompyuta hazisomi kabisa. Njoo tuangalie kwanza hii tunaiondosha vipi. Matatizo yote tunapotaka kusolve tatizo la flash tunaelekea sehemu moja. Hapo ndio huduma ya kwanza. Ni sehemu inaitwa disk management. Unaipataje? Nenda kwenye my computer, right click, mwambie manage. Mwingine ananiambia mimi my computer yangu sioni. Fungua folder la my computer, ukibonyeza winki plus e itakufungulia folder la my computer. Tusisahau hili ni folder la my computer na shortcut ndio hiyo. Hujasoma soma shortcut kwenye keyboard, yani kutumia keyboard pasina mouse. Tazama video hii hapo. Ikishafunguka sehemu, njoo hapa kuna sehemu imeandikwa this PC, right click, mwambie manage. Kutokana na window unayotumia itakuwa my computer, itakuwa computer. Hapa kwangu mimi inaitwa this PC. Right click, nenda kwenye manage. Take care. Manage kwa vile ni sehemu wewe una control computer, kama sio administrator itakupa tabu. Kwa hiyo usishughulike kama utakuta unaambiwa andika password. Tuna haki vipi disk management? Hilo ni somo lingine halituhusu kwa sasa hivi. Njoo hapa mwambie disk management. Kifika hapa, sio nataka tufanye nini? Nataka tuifanye yote moja. Kwa hiyo tunajua nini kimeendelea hapa. Kwenye disk management, flash yako itasoma hapa. Flash yote. Kwa taarifa yako, kama flash umeweka hapa, umekuja hapa haujaiona, utaiona kwenye disk management, ambapo hapa utafanya unachokihitaji. Hapa sisi leo tutafanya nini? Hapa tunataka tuirejeshe flash yetu. Fanya hivi. Kwanza futa hiyo flash ambayo umeiweka. Right click, mwambie delete volume. Hataifuta hiyo volume yote. Katika tatizo hili partition ambayo inaruhusiwa kufutwa ni moja tu. Kwa zingine hazitokubali, ziache kama zilivyo, wala usishughulike nazo, usishughulike nazo. Baada ya kuidelete, tengeneza new volume au chagua new volume. Baada hapo ikishakuwa tayari itoe. Sasa hivi tafuta program ya kubani mafaili. Kuna program zinaruhusu kubani mafaili kwenye folder, kwenye USB. Kwa watu mafundi, madamu mpaka unakuja kwenye somo hili, maana yake ni fundi, lazima utakuwa na hizo program. Tafuta hiyo program. Tafuta program inaitwa Rufus. Rufus, yani si jina gumu kidogo, si utajua mwenyewe. Kifupi, tafuta hiyo program, iandika Rufus, imeandikwa Rufus, mimi nitasoma Kiswahili. Ni Rufus. Isikupe tabu. Program inafanya kazi gani? Hii program ni ya kuban USB. Unataka kuweka sijui Windows, kuban ISO mbalimbali. Ukiweka flash itasoma hapa flash. Mimi nitaweka flash. Utakuta flash imesoma. Utaingiza faili ambayo unalikusudia ili iweze kusoma. Hapa nitaingiza faili hii. Hii ni faili la checkra1n.
Inahusu watu wa iPad vikokolo hivyo, wale mafundi wanajua wenyewe ni nini. Nikija hapa nilipofikia, wakati naelekea kwenye start, nitabonyeza start, flash itafomatiwa. Lakini kwa vile flash yangu ina partition tatu, program itaniambia bwana, hiyo USB yako ina partition tatu. Wewe mwambie yes yes. Hatazikusanya zote, hata format itakuwa flash hiyo moja tu, na itarudi kama ilivyokuwa mwanzo mpya. Nitakuonyesha flash ambayo sisi tumetengeneza, taiweka. Flash hii ilikuwa na partition tatu, tumetengeneza, imebaki moja tu. Mpaka hapo ushamaliza, hakuna kinachoendelea. Baada ya kumaliza kwa format, ushamaliza flash yako sasa hivi tumia. So umefurahi. Mwingine ananiambia flash yangu sioni, sijui nini, sijui nini. Hayo mambo yote tutakuja tuyazungumzie tatizo moja moja. Tumeanza na tatizo hilo, flash imegawanyika, imekuwa pande tatu. Namna gani tuna solve tatizo? Unataka kujifunza zaidi masomo ya computer, basic au basic, ICDL au masomo ya ofisini, Photoshop, sijui masuala ya hardware na software, yani ufundi au maintenance. Huko mbele tunakuja na somo production. Ingia hapo kwenye form, jaza form. NK Computer Training, be more than a professional.